Po po, mlio mkali wa honi ambao niliutambua kama ni wa meli. Niliusikia ulionifanya niamke kwa kushtuka na kufumbua macho baada ya usingizi mzito wa takriban masaa 8. Ni kweli haikuwa uongo, nilijikuta ndani ya sanduku kubwa. Nikatoa macho na kuchungulia kwenye matundu kwa juu na kujiona nikiwa nipo ndani ya meli kubwa ya mzigo, huku wafanyakazi wa meli ambao wengi hawakuwa Waafrika au Watanzania, yaani wenye ngozi nyeusi, ila walionekana ni watu wa bara Asia, Wahindi si Waarabu, Waarabu si Waarabu. Walikuwa wakizungumza na kuzunguka huku na kule ndani ya meli hiyo yenye makontena mengi ya mizigo makubwa, mizigo mikubwa na madogo. Imekuwaje tuaje nipo ndani ya hii meli? Nilijiuliza maswali mengi yasiyo na majibu, nikabaki najikuta tu kichwa wazi, yaani sielewi kitu gani kilichonikuta. Nilijaribu kujigeuza ndani ya sanduku, sikujua kama sanduku lililokuwemo ndani kumbe lilikuwa limeegeshwa kwa juu. Nadhani aliyeliweka hakujua kama kuna binadamu ndani ya sanduku hilo, hivyo kusogea na kutikisa, likawa linasogea sogea kwa kutikisa kwangu kulifanya niporomoshe masanduku na sanduku hilo na mimi nikiwemo ndani yake. Sanduku hilo likabimbilika kutoka juu mpaka chini. Watu hao wakabaki wanashangaa, huku mimi nikiangalia tu nje kwenye yale matundu baada ya kuona limeanguka. Wakati wa meli haikutikisika kwa wakati huo, Waarabu hao wakasogelea sanduku lililomo na kuanza kuliangalia, lakini wakiwa hawanioni kutokana sanduku lilikuwa limefungwa, ila nikiwaona kupitia vitundu vile vidogo ambavyo ndivyo vilitumia kuvuta hewa safi ya oxygen kutoka nje. Mwarabu mmoja alimuita mfanyakazi mmoja wa Kitanzania akaja mbio mbio. Hii sanduku lina nini ndani? Alimuuliza kwa Kiswahili nikiwa nasikia. Sijajua bosi, mimi sikuwa nahusika kwenye upakiaji wa mizigo. Jamaa huyo alijibu. Hebu lifungue. Sawa bosi. Jamaa huyo alijibu na kulishika sanduku akiwa mwoga sana nililomo ndani. Akaanza kulifungua huku anatetemeka, nami nikiwa ninatetemeka, maana niliwahi kusikia habari za wanachofanyiwa wazamiaji wa kwenye meli kutoka kwa wafanya biashara hao wa melini. Kama sio kuuawa kwa risasi, basi hutupwa baharini. Jamani, jamaa alishangaa. Alifungua na waliponikuta mimi wakashtuka wote, wakirudi nyuma nyuma kwa uoga. Kwa hatua kadhaa walizorudi kwa kujihami, na Wahindi yule na Muhindi yule akatoa bastola ndogo akaninyoshea kichwani, lakini kwa mbali. Wazamiaji kama nyinyi ni wa kupigwa risasi. Muhindi huyo asiye na huruma alikoki bastola akitaka kunitandika risasi ya kichwa. Samahani sana, mimi sio mzamiaji, nimejikuta tu humu ndani ya sanduku na sielewi hata nimefikaje, sielewi kabisa, nisameheni. Huku naomba msamaha nikiwa natetemeka kwa uoga na sikuwahi kuonyeshewa risasi. Hiyo ilikuwa ni mara yangu ya kwanza, na miguu ikiwa najigonga gonga kwenye magoti mpaka meno, nikihisi mkojo unanibana, mahana nikiona kifo mubashara. Wazungu wanasema live. Usimuue bosi, kheri ungemtupa tu kwenye maji. Yule Mtanzania mwenzangu alitetea, kwa sababu ni mweusi mwenzio. Muhindi alimuuliza. Hapana bosi, lakini kumwaga damu humu hata safari yetu itapata mikosi, yule Mtanzania alimwambia, na Wahindi wenzake wakamzuia pia mzee huyo. Usinitwange risasi, kajitupe mwenyewe kwenye maji, mbwa wewe, Muhindi yule aliniambia. Nikatikisa kichwa kwa kukubali na kwenda pembezoni, nikapanda kwenye machuma ya meli tayari kwa kujitupa, lakini nikiwa nimeruka majivu, nimeyakanyaga moto. Maji ya bahari yalikuwa mengi sana na meli ilikuwa katikati, hata nchi kavu hapaonekani, ni maji tu, tena na mawimbi makubwa ya kutisha. Meli hiyo ikawa kwenye mwendo wa taratibu. Nilijaribu kuwabembeleza watu hao nikilia mpaka makamasi, lakini niliambiwa nichague moja kati ya risasi ya kichwa au nitumbukie baharini. Nikasahau swala la mwisho na kujitupa kwenye maji nikijua tayari ndiyo kifo changu nilivyopangiwa, na nikafumba macho yangu nikiwa najua kuogelea, lakini katikati ya bahari sina ujanja tena. Nikiwa nimefumba macho yangu mchana huo, mwili wangu ukaingia ndani ya maji kama mzigo. Kisha nikafumbua macho na kujaribu kuyapiga maji huku wakinitazama juu kwenye meli, lakini yule Mtanzania mwenzangu tu ndiye aliyekuwa akinihurumia meli. Meli ikiondoka taratibu, nami nikabaki na tapa tapa nikiogelea ili nisizame Na nisinywe vikombe haraka haraka, huku mawimbi yakinifunika nikianza kumeza maji. Aisee, kifo kilikuwa kipo karibu. Nikaona mbele yangu nahisi mtoa roho ndiyo alikuwa anakaribia.